Bana, hii ni Ayo TV na Millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma katika uwanja wa ndege wa hapa mkoani Kigoma. Sasa hivi ni shamra shamra ambazo zinamngojea Mheshimiwa Revocatus Chipando maarufu kama Baba Levo ambaye anawasili hapa mkoani Kigoma kwa ajili ya kuja kuanza sasa zile kampeni ambazo tunajua kama halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa iliweza kuteua jina lake kuweza kugombea jimbo la Kigoma mjini. Na sasa hivi Ayo TV na Millardayo.com tuko hapa katika uwanja wa ndege wa hapa mkoani Kigoma kwa ajili tu ya kuangalia shamra shamra ya wakazi wa Kigoma. Wamekuja hapa kwa ajili ya kumlaki, kuja kumpokea Revocatus Chipando maarufu kama Baba Levo ambaye aliteuliwa hivi karibuni jina lake kuweza kugombea jimbo la Kigoma mjini. Nataka nikwambie tu ndege hapa inatua saa 11, lakini sasa hivi ni takriban saa 8, lakini wananchi wengi wamefika hapa na Ayo TV tuko hapa kwa ajili ya kukupa update zote za kuhusiana na mapokezi za Baba Levo ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kugombea jimbo la Kigoma mjini. Anatoka Dar na anawasili hapa na ndege mnamo saa 11 jioni. Mimi naitwa Ali Dreams TZA, tutaendelea kukupa update mbalimbali kuhusiana na ujio wa Baba Levo hapa mkoani Kigoma kwenye Ayo TV na Millardayo.com.
Mapokezi yetu hapa yamependezwa zaidi kwa ujio wa Baba Levo. Baba Levo kuna mikoa baadhi wanamuona ni mtu ambaye kama vile taila fulani hivi mweu sana. Kuna kama mkoa wa Mwanza, Dar es Salaam wanamchukulia simple sana kama mtu chizi fresh. Ila Kigoma hapa si chizi hapa. Tunamchukulia mtu wa maana. Yaani mtu wa maana kwetu Baba Levo.
Kwa majina naitwa Sande Edward, ni mkazi wa Kigoma Ujiji. Kwa swala la Baba Levo kuwa mbunge wetu tunamsapoti 100% kwa sababu kuna mengi ameyafanya sana jimbo la Mwanga. Amejenga barabara, miradi kibao, yani kuna vitu vingi sana amesapoti akiwa diwani. Je, akiwa mbunge tumsapoti na tumpitishe.
Kwa jina Alifa Chinga Duwe KK Nazareti 1. Mimi najua Baba Levo asubuhi shamaliza. Yeye alisema saa 5:30, sisi tunamaliza saa 4:30. Kwa sababu Baba Levo amefanya mambo mengi sana. Kwa Zitto ajipange mapema. Kama inawezekanika Zitto atafute mwingine asimame, sio kama yeye. Yule Zitto ni kanjanja. Tunataka mtu ambaye kufanya vitu ambavyo vinaonekanika. Ama vipi? Baba Levo, baba kama baba. Kashapita.